Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana mpendwa mtazamaji, tusome na kulitafakari neno kutoka Injili ya Luka sura ya 9 aya 43 hadi aya ya 45. Makutano walipokuwa wakiyastaajabia mambo yote aliyoyafanya, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, yashikeni maneno haya masikioni mwenu, kwa kuwa mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu. Lakini hawakulifahamu neno lile, likafichwa kwao wasilitambue, wakaogopa kumuuliza maana yake neno lile. Neno la Bwana. Tunajifunza daima kutoka kwa Yesu kuwa yeye ni mwalimu mahiri aliyewajua vizuri sana wanafunzi wake, aliyejua mazingira yao, kwa sababu yeye mwenyewe ni wa mazingira hayo alikozaliwa, alikolelewa, alikoishi. Aliwafahamu vizuri watu, na hivyo alijua jinsi gani ya kuwafundisha na namna gani ya kuwafikishia ujumbe. Hapa Yesu katika Injili ya Luka, tunaijua vizuri Injili ya Luka kwamba ni Injili inayoonyesha safari ya Yesu akitokea Nazareti, kwa hiyo akitokea Galilaya anasafiri pamoja na wale 12 mitume wake, wanafunzi wake wa jirani wa ndani kabisa, lakini pia na watu wengine waliokuwa wakimfuata. Anasafiri kuelekea Yerusalemu ili ukombozi ukatimilike. Na kwa kweli Yesu katika Injili ya Luka ni Yesu anayehiji kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, maanake kutoka Galilaya kwenda Yudea, Yerusalemu. Na lengo ni kwamba ukombozi ufanyike Yerusalemu, na kutoka Yerusalemu ukombozi huu, Injili, habari njema, iweze kuenezwa popote duniani mpaka miisho ya dunia. Hivyo katika safari yake Yesu kuelekea Yerusalemu anafundisha. Darasa lake ni wale wanafunzi ambao anasafiri nao na wengine wote ambao wanaambatana naye, anawafundisha. Na kule Yerusalemu Yesu alikuwa atimize ukombozi kwa njia ya mateso na kifo. Na mateso hayo yataletwa na wanadamu ambao wanapinga kazi ya Mungu, ambao hawakutaka kumwelewa Yesu, wale wazee wa dini, makuhani, waandishi, wanasheria, Masadukayo, Mafarisayo. Haya makundi ya dini ya Kiyahudi hayakubaliani na Yesu katika mafundisho yake. Pengine hayakubaliani na umaarufu anaopata Yesu kutokana na mafundisho yake na miujiza yake. Inawezekana kabisa haya makundi yote ya dini yaliamini katika mafundisho ya Yesu, lakini kwa sababu ya wivu wakajenga chuki dhidi ya Yesu. Na ndio maana baadhi yao, kwa Nikodemo kwa mfano, alimwendea Yesu wakati wa usiku. Ni mfarisayo ambaye aliamini kwamba mafundisho ya Yesu yana maana na ni ya kweli, lakini kwa ajili ya kuficha na kuitunza nafsi yake alienda kwa siri kwa Yesu na kujifunza kwa Yesu. Kwa hiyo Yesu alijua kwamba njia yake ya ukombozi lazima ipitie njia za kibinadamu, yani uhalisia wa kibinadamu, njia ya mateso na njia ya kifo. Lakini kwa kuwa watu walimfuata wengi na walimwamini, na wanafunzi wake waliacha shughuli zao wakamwamini na kuwa wafuasi wake waaminifu, hakutaka kuwakwaza. Hakutaka kuwakwaza mapema. Alianza tu kuwapa madokezo machache machache, vidokezo vichache vichache, ili waweze kujua kwamba kumbe njia ya ukombozi ni ngumu na sio rahisi. Fikiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ni Mungu kweli na ni mtu kweli, lakini lazima apitie njia ndefu na ngumu ya kuukomboa ulimwengu. Hapa ndipo tunapojifunza kwamba kumbe ili kupata wokovu hatuwezi kupita njia ya mkato. Leo hii tunao wahubiri wengi wanaojiita wengine manabii, wengine wanajiita mitume, ambao kwa namna moja au nyingine wanatuambia kwamba tunaweza kupata wokovu kwa njia ya mkato. Wokovu hatupati kwa njia ya mkato, hatuwezi kuokoka kwa njia ya mkato. Wanatuaminisha katika miujiza, katika uponyaji. Yesu mwenyewe ambaye ni Mungu kweli, ni mtu kweli, alipitia njia ndefu ili atukomboe, alipitia mateso ili atukomboe, na akapitia kifo ili atukomboe. Kwa hiyo aliondoa hivyo vikwazo kwa kuvipatia maana, ili sisi katika mateso yetu, katika safari yetu ndefu ya kwenda kwenye wokovu, tusikate Tamaa. Ndugu zangu, tujue na tuamini kwamba Yesu angeweza kabisa kuondoa mateso yote na kifo, na sisi tungebaki tunaoishi hapa duniani milele. Lakini kwa sababu anatualika tukaishi naye milele mbinguni, hapa duniani tupo tu mahali pa kupita ili tuweze kujenga imani na kumwamini Yesu. Tukubali kwamba hiyo safari yetu ndefu ina vikwazo, lakini nia ya Mungu iungane na ushirikiano tunaompa Mungu ili tuweze kufika kwenye Yerusalemu ya kweli, Yerusalemu mpya mbinguni. Hakuna njia ya mkato kufika mbinguni. Yesu alikutana na wenye matatizo wengi, hakutatua matatizo yao yote ya kimwili. Alilenga kwenye roho zao zaidi ili aweze kutatua tatizo kubwa la kiroho ili amfikishe mwanadamu mbinguni kule ambako Mungu mwenye nia. Wapo watu wengi walioishi wakati wa Yesu waliokuwa wenye ulemavu, waliokuwa wagonjwa, lakini walibaki wenye ulemavu na ugonjwa. Walikuwepo watu wengi waliomwamini Yesu kwa imani kubwa kabisa, lakini hatimaye walikufa. Sasa leo hii sisi tunapotaka miujiza ya kupona katika mahangaiko yetu, tunataka miujiza hata ya kufufua wafu, tuwafufue ili wafanye nini? Yesu ametupa kifo, ametufundisha kwamba tunapitia kifo ili tuingie mbinguni. Yesu ametueleza kwamba tunashiriki mateso kama alivyoshiriki yeye, ili hata kuziona nguvu za Mungu, lakini pia hata kuiona nguvu ya imani yetu hata katika mahangaiko na mateso, hatukati tamaa wala kumkufuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tusitafute miujiza ya kutafuta njia fupi ya kwenda mbinguni, tuige mfano wa Yesu. Njia ya ukombozi ni ndefu, ina changamoto, lakini Mungu yuko pamoja nasi na tutafika kwenye Yerusalemu mpya. Tumsifu Yesu Kristo.